Kuanzia leo kwenye kanisa hili, kama umewahi kuzini, tumefuta rasmi kuvaa shela. Ule utaratibu wa baba zetu wa zamani, tunapoelekea kwenye kufungisha ndoa yako, ukisema hujawahi kuzini utakaguliwa, ndipo utahalalishiwa kuvaa shela. Kama hautakaguliwa, utavaa nguo ya kawaida, tena isiyo nyeupe.
Siku hizi naona watu wanafunga ndoa, wameshakaa pamoja miaka 40, mwanamke anavaa shela. Hiyo shela inasema nini? Haisemi kitu, kwa sababu mwanamke anayevaa shela anaungama kwamba mimi ni bikira. Sasa hawa ambao wameshakaa pamoja miaka 30, miaka 40, wanajitangaza kwamba wao ni mabikira. Ni kweli? Ni namna tu ya kufuata mitindo ambayo lakini haibebi ujumbe. Rebeka alijifunika shela kwa sababu alikuwa mwanamke aliyejitunza, mwanamke msafi, mwanamke mwadilifu. Tuombe kwamba pia kwetu huku wanaume na wanawake wajitunze, wawe watu wenye mioyo safi, wawe waadilifu, wawe wacha Mungu.
Shela watavaa wewe.
Tutaanza sisi kwa mfano. Kwa hiyo narudia tena kwa mara ya pili, kanisa hili tunapofunganisha ndoa, kama mwanamke amewahi kuzini, ni marufuku kuvaa shela au nguo nyeupe. Ili shela na nguo nyeupe kibaki kitu kinachoonyesha heshima ya binti huyu au mwanamke huyu, kwamba alitunza ujana wake, alitunza ubinti wake. Na mwanaume kama umewahi kuzini, utajikagua mwenyewe, kwa sababu kwenye fomu tumekuambia uandike. Na pia ukitudanganya, huyu mwanamke atakuja kutuambia mbele. Kama umewahi kuzini, marufuku kuvaa nguo nyeupe.
Wenyewe wanajificha kwenye suti nyeupe.
Hiyo siku ya harusi, hata kama suti nyeupe unaipenda, marufuku. Haleluya. Najaribu kuzungumzia nchi ya raha. Najaribu kujulisha nchi ya raha kwamba mwanadamu anao uwezo wa kuibadilisha nchi isiwe ya kilio ikawa nchi ya raha, nchi ambayo hakuna atakayelia, hakuna atakayekuwa mnyonge, hakuna atakayepungukiwa, hakuna atakayekuwa na uchungu. Wewe niambie, ikiwa kwa maneno tu madogo haya ninayoongea, kumekuwa na adabu fulani ya kuogopana walau kwenye ndoa, kuna vitu umepunguza, kuna vitu umepunguza kumuumiza mke au mumeo. Hebu imagine nikiwa na mamlaka yote hata ya kukutandika na fimbo, kufanya chochote.
Sikurudishi.
Nataka ufahamu. Nataka ufahamu.
Watu wasitende uovu. Kama Mungu atakuja kuruhusu niwe naye, akanifariji kwa faraja zote na kuhakikishia, mimi siwezi kukataza uovu kwa maneno matupu. Mimi mpaka sasa hivi hapa kanisani, hapa ninao uwezo wa kukuchapa. Yaani kama sikuchapi ujue tu ni kwa sababu naona ngoja mambo. Mimi ninao uwezo wa kukuchapa. Yaani kukuchapa.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.